Mangungu. Yes bana, mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, tuko na Mangungu wa Tegeta. Tumekuja kuzungumza naye yale ya kimichezo. Kumbuka jana Simba Sports Club wameondoka na ushindi wa goli 6 dhidi ya Dodoma. Kaka, uko poa?
Ah, niko fresh kabisa kabisa, niko poa, nimeamka vizuri na niko safi sana, na kama unavyoniona.
Kabisa. Kama ambavyo nakuona.
Na jana na hawa watoto hawa ndo wameniamsha vizuri sana sana.
Sasa unasikia na Yanga wanaposema, kishinda nyie 6 mnashangilia, wakifunga wenzenu GSM.
Wanasemaje? Ah, tukishinda sisi tunashangilia, wakishinda wao GSM. Lakini yale zile nembo tunaziona kwenye jezi bwana, zimetapakaa. Mtu kajaa jezi nzima inaonekana, mara GSM, mara mgongoni, kila sehemu wamebandikwa.
Na mpira si wanaucheza.
Mpira unaocheza mpira gani? Sababu wanaokutana nao si ndo kama hao tunaosema, lakini sisi tunakutana na watu ambao ni watu kabisa na wanakuja kwa kuamua kwamba wanataka kufanya nini.
Ambao ndio hawa Dodoma.
Ndio wao Dodoma, lakini wanachokutana nacho kitu vitu viwili tofauti, kwa sababu hata Dodoma waliaminishwa na watu wao na kocha wao pamoja hata wachambuzi wengine waliwaaminisha kwamba Dodoma wako vizuri, wakataja majina yale, majina yenyewe ya kizamani yale, taja taja pale na nini na nini, wanaona kama na wao kweli wakaamini kwamba wanaweza wakapata chochote kitu. Wamekuja wakaamua tupishane mara ya kwanza, kasema sababu mpira wetu sisi kweli ukikubali kupishana tunapishana vizuri sana.
Wakawekea pesa, wakawekewa pesa, unajua wale.
Tukawalika wakatuachia nafasi, sababu ukipishana utaacha nafasi. Sikawa zinakaa nafasi nafasi, watu wanajua kuzitumia.
Kila timu inayowekewa pesa nyewe mnaifunga magoli mengi.
Hata ikiwa ya Mwarabu, hata ikiwa ya Mwarabu ikishakubali kupishana na sisi wakaacha nafasi, hizo ni kamba tu yani. Yaani utakuwa unaokota ni kamba tu. Sio hatuna
Sio kama pale mmepiga bomu mochwari pale.
hapana, hapana. Sababu kama huyu tumepiga bomu mochwale, kuna watu wa kimataifa wao tunapiga 5 6 hapa hapa. Kwa nao ni mochwale wale. Nao ni marehemu vile.
Unataka kuniambia mmeanza kuwageza Yanga sasa ligi kuu kufanya kufunga goli nyingi?
Hapana. Watu wa kwanza kufunga magoli mengi kwenye ligi kuu nadhani ni sisi. Ligi iliyoanza hii. Hii tuna ni sisi. Tulimpiga mtu si 5, tukampiga mtu 4. Wao wana download moja moja wakafukuza hadi kocha.
Sasa hivi goli kwa limewaka.
Gari limewaka. Na hiki kichapo cha 6 cha hawa kilikuwa sio cha hawa. Basi tu jamaa walichungulia wakaona da. Bwana hiki kipigo sio sababu Yanga akichungulia, Yanga akiona kwamba kuna kichapo kinamuhusu, huwa analeta nani?
Nani alikuwa nyie si ndio mmechungulia nyie? Nyie hapo si mkakimbia.
Sisi tumekimbia. Wao ndo wametuzuia sisi tusiende kufanya.
Na mkasema hatupeleki timu.
Hasa umetuzuia tena, kuna mpira tena pale. Umetuzuia kwanza, hamna kuja kufanya mazoezi. Sio tunataka tuje tufanye mazoezi. Mechi kesho. Unatuzuia leo. Sasa kuna mechi tena pale.
Yanga ilipofunga 5 ni ile ile unaifungaje 6?
Nani? Ah, zile 5 alinipiga. Zile 5 zilikuwa bahasha zile. Na ndio maana nikapururua yote mibahasha pale. Kulikuwa na watu pale nikapururua yote sasa hivi na watoto wadogo kuanzia miaka 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, mwisho ndo mzee. Lakini ukikuta wengine wawili watatu ni wazee wa kazi. Simba hamna mzee. Wazee wako upande wa pili wao, unaona wanaweka mabichi kule.
Unaona Kapombe kashavunjika huko. Pona na mpaka Januari.
Kapombe sasa unaweza ukamsahau kama kuna Kapombe, kuna mtu anaitwa Duchu. Mama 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 mama, yule kaja kivingine kawaka. Yaani yule anakimbia mpaka anapitiza anasahau uwanja. Sababu kama jana nilikuwa naona mpaka uwanja na usahau, najikuta yuko kwenye kona.
Uwanja mdogo.
Uwanja mdogo yuko kwenye kona. Ina maana anataka uwanja.
Sasa Duchu ataweza mikiki mikiki ya dabi.
Anaweza. Kaicheza. Kashawahi kuicheza, anaweza. Na naijua si Mtanzania yule. Ni Mtanzania. Tunamkalisha, tunamwambia dogo tulia, hii ni dabi. Kuna sehemu lazima tukukalishe, kuna sehemu kama wewe bado dabi hujaicheza, lazima tukukalishe, dogo tulia, dabi inaenda hivi inaenda hivi. Tunakupa na upako kidogo, yani wanakuwa unatiririka tu. Unaona unatiririka tu.
Kuna wanaosema Dodoma kama amepiga bomu mocho alivyo.
Dodoma.
Zo mdogo tu wale.
Dodoma. Uwezo wa Dodoma sio uwezo wa Dodoma. Anzia Yanga. Kwa timu za Tanzania hazina uwezo wa kufanana na Simba. Kwa timu za Tanzania uwezo wetu sisi ni mkubwa.
Kasoro Yanga tu.
Na Yanga yumo. Sasa kasoro Yanga yuko wapi?
Kwa hiyo Yanga
Yanga michuano yake kwanza nikuulize, michuano yake sasa hivi kabakiza mingapi? Ipi na ipi?
ligi kuu na CRDB
Yote na yote natoka wapi?
Tanzania.
Ndio maana nakwambia wote wa Tanzania hapa ni timu zote ndogo kwetu sisi.
Katoka klabu bingwa yule.
Katoka.
Ah bwana, kweli kama katoka safi ndio furaha yangu mimi, kama katoka klabu bingwa ndio furaha yangu mimi. Sasa mimi niko kule, ndio maana nakwambia mimi ni mkubwa, bado niko kule na bado naitetea nchi, sababu mimi huwa natetea nchi. Na ndio maana hata wao niliwabeba kipindi kile, yeye anasuasua, na nikamwambia dogo tulia, sababu huyo ni mdogo wetu, tulia, tukuonyeshe mpira. Mpira unachezwa kimataifa, kimataifa na ligi kuu vitu viwili tofauti. Angalia kimataifa sisi tunavyopiga. Tukamwelekeza, tukabeba watu wanne, tukaondoka nao kwa pointi zetu. Tuna miaka sasa hivi karibia 10 tutaenda wanne kwa pointi zetu sisi.
Mnabeba wenzenu.
Tunabeba, yeye hajawahi kubeba. Hii mbeleko kweli tunawabeba mgongoni na mbeleko, sababu kama nimepiga nina pointi 40 na ngapi huko zinaenda kufika 50 huko, kuna mwaka gani tena tutashuka pale?
Hao walikuwa wanazungumza sana. Oh, Kibu Denis afungi, masiku yanapita yanapita. Jana huyo hapo moto umewaka.
Ah, Kibunenga yule mkandaji. Yule mkandaji wao wanamuelewa, ndio maana wanamuogopa sana mkandaji. Huwa wanafanya mipango yao yote ili mradi tu Kibunenga asiwe kwenye ubora wake.
Au jana akakutana mdhaifu. Mbona kwingine afungi?
Hapana, sio mdhaifu. Jana watu waliamua kucheza. Ujue sisi pira letu linaitwa biliani.
Pila biriani.
Pira biliani. Unaona? Pira biliani linatokana na wanarunyasi wenyewe. Boli inagongwa inatembea. Sisi hatuna mpira wa kucheza kama moto wa kifuu, unakimbizana kama nguruwe. Bu, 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 ile tangulia naja linatupwa mbele eti kuna mtu wa mbio kule.
Unawasema kina nani?
Sisi hatukimbizi riadha.
Unamaanisha nani anacheza hivi?
Sasa upande wa pili tunaonaga mpira wao. Akichukua beki anaangalia mbele kuna nani, buu, unaanza mbio za nini?
Na wao ndio walisema Kibu Denis wamemtia miba.
Sisi mpira unaanza pale pale kwa golikipa, anauburuza. Sio kuchapa, anauburuza kwanza. Anamburuzia mtu. Unafika unatulia. Kuna watu yani kuna watu kwenye
Hiyo style si mmeiga Yanga hiyo?
nani kamuiga mwenzake? Yanga ndo kaiga sasa hivi mpira wetu.
Si mmeiga.
Toka enzi na enzi mpira wa Yanga ni butua twende. Na ndio maana Yanga alikuwa anatafuta watu wanaokimbia sana.
Wana Yanga ndo walimpiga kizinga.
Wanaokimbia sana.
Kibu Denis walimpiga kizinga wana Yanga nini?
Ah, walimpiga kizinga, walimpiga kizinga. Toka kuna mechi fulani aliwatandika goli lile, mimi mwenyewe mpaka leo huwa naliangalia sana. Lile na golikipa wao huyu wanaomsema wao sana dakika mishale si mikuki.
Huyo huyo akatoka akadaka shuti la kichwa.
Huyo huyo. Ngoma ilitoka kama hapa na kibaoni. Ilijaa mguuni. Ilivyosetiwa. Baba kwanza ilikuwa inaenda na ilianzia chini ikawa inapaa kama ndege. Kama ndege. Aenda kuiangalia tu Diarra, si Diarra yule anaiangalia tu kamba, baada pale akaona kumbe huyu ndo muuaji.
Baada hapo wakasema tutakuonyesha.
Na mechi iliyofuata kukuruka kala tena
Ndio.
dakika ya 5 tu mtu kaenda kumwekea kitu. Ile sio mguu ule. Unafikiri mguu ule? Hajawekewa mguu ule, kule kadude tu
Kwa hiyo ndo alitumwa kamwekea hapo.
Sasa hivi tushakitoa. Tumemtolea kila kitu. Yuko vizuri. Sasa hivi anamchapa yoyote.
Au ndo tabia zenu za kuwapeleka wachezaji kwa wachungaji.
Wao ndo wameanza kwa wachungaji. Sisi hatuendi.
Kaiga.
Sisi hatuendi. Sisi hatuendi, ila yeye mwenyewe akitaka mchezaji anaenda. Sisi kuna sehemu tunapowapeleka, na ndio maana mwaka huu tulikuja na staili ya kusoma kwanza dua kwa wachezaji wetu. Tumewasomea, kila kitu kikawa fresh.
Ukatakaswa.
Yuko vizuri, sio maana hata jana alivyonyuka watu wakaambia bwana, umeniona hapa najisafisha, kazi inaanza upya. Kazi inaanza upya.
Kama mbio za sakafuni.
Ya, kazi imeanza upya. Sasa huku wewe una Kibu. Si hata siku ile nikwambia huku kuna Kibu, huku kuna Mpanzu, rafiki yangu utatokaje kati hapo?
Ile siku mlokimbia.
Hata mimi nikiwa kwa mimi pale kati namba 9 nakuwa natupia tu. Wale sio nikiwa kwenye kikosi cha Simba anatupia tu.
Ukiwa kwenye kikosi cha Simba.
Sababu huku kuna jamaa, kuna Mpanzu, kuna nani, yani natupia tu. Unaona? Sina hata pressure. Kuna watu. Sasa hivi tuna watu afu tuna vijana. Dakika 90 zote tunakimbizwa.
Sasa hivi ile kile wanachosema mchezaji wenu yule Karabu mzito, asema mkimpanga zidi yao mnakufa nyingi.
Yule Shamu yule hawatamuelewa. Na hawatamuelewa kabisa alivyo. Kuna wachezaji wetu wengi, sio Shamu tu. Kuna wachezaji, baadhi ya wachezaji wetu hawatawaelewa watu wa jicho la kawaida. Shamu ni beki moja hatari sana.
Mpaka na jicho la mpira.
Mpaka na jicho la mpira. Yule jamani hatari sana. Kwanza ana masiala, hacheki, haongei na mtu. Utakapokuja wewe ana spidi na hana masiala na mpira akishauweka mguuni. Ushawahi kumuona anacheka au anafanya, hana masiala. Sasa watu wengi hawamjui, watu wanataka umeshika mpira mara umeudonyoka umeweka hapa tumefanya hivi ndio wanafurahi wao.
Kama nani?
Ah, si tu
Taje mchezaji mmoja wa upande wa pili anafanya fanya hivi.
kule kule walimuondoa, alirudi Sauzi yule wanaitwa nani sijui, walimuondoa Masukudu Makudubela sijui yule pale, walimleta mtu adanadana.
Anaitwa nani?
Masukudu Makudubela sijui mtu adanadana yule pale, walimrudisha wenyewe, walimrudisha.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.